Wahudumu wa kujitolea katika jamii katika eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, wameelezea kupitia mazingira magumu wanapotekeleza majukumu yao, ikiwemo kukosa vifaa muhimu vya kazi, gharama ya kusafiri na ukosefu wa madawa. Ni habari yake mwanahabari wetu Robert.
Mama ni mama, jamani ni
Tena wakiongea wakati wa hafla kupokea hundi kutoka kwa afisi ya mwakilishi wa wanawake Busia Bi Catherine Omanyo, muungano wa maafisa afya ya kujitolea nyanjani kutoka pembe zote za Budalangi, yani CHVs, umeendelea kusikitika kwa licha kuchangia pakubwa katika huduma ya kwanza ya afya kwa wenyeji, hawana mapato na sasa wanaishi maisha ya uchochole. Wametoa wito kwa wahisani kuingilia kati na kuwasaidia ili kuendelea kuhudumia jamii ipasavyo.
Kuna baadhi ya changamoto ambazo kama sisi wana CHVs ambao tunapitia, kwamba kitu ya kwanza ni kwamba hatuna stipend ama hatuna pesa yote ambayo tunalipwa, licha ya kwamba tunafanya kwa hali na mali tukijitolea kwa kufanya kazi kwa community, kusaidia community, kusaidia watu wetu, lakini hakuna appreciation ambayo tumepata in form of stipend ama salary.
Tunapitia katika mazingira magumu, yani wakati wa mvua, wakati mwingine hatuna PPIs, hizo vitu pia hatuna, na kama tungepata watu watusaidie na hizo vitu ingekuwa vizuri.
Leo hii tuko na watu ambao ni wagonjwa. Unapata ya kwamba wakati mtu anapokuja yeye ni mgonjwa, lakini right now hata vile tunaongea hivi hatuna madawa.
Hata hivyo, juhudi zao zimepigwa jeki baada ya kupokea hundi ya shilingi 120,000 kutoka kwa afisi ya mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Busia ambayo itawezesha kujikimu kimaisha, ikiwemo kulipia watoto wao karo ya shule, mbali na kuendeleza miradi ya kikundi.
Tumekuja hapa Bunyala kukutana na CHVs. Tumewaletea pesa katika fomu ya check ambayo ni shilingi 120,000 na ambao ni wafanyakazi wa madaktari wa vijijini. Hapa Bunyala tuko na changamoto nyingi ambazo mama Catherine Nahabia ako concerned, anataka kuwainua ndiposa wakawe na nguvu ya kutembea kwa vijiji na kutibu watu.
Maafisa hao ambao hawakuficha furaha yao wametoa changamoto kwa serikali ya kaunti ya Busia pamoja na ile ya kitaifa kufanya bidii na kutimiza ahadi ya kuwapa marupurupu jinsi ilivyoahidi ili kuwakwamua kimaisha.
Tumefurahia sana kuona kwamba mama tulipopeleka ujumbe kwamba pia sisi tunahitaji msaidizi, amechukulia upper hand, ametuma wakilishi, ametuweka into consideration, ambao wakati huu tumepata grant ya shilingi 120,000.
Ni heri yule mtu ambao anakupea kitu. Unajua leo hii ametupea pesa ambayo inataka kuenda kutuweka mahali. Sisi hatutabaki jinsi tulivyo. Hata ile tent yenye tulikuwa tunahitaji, hizo viti ambao tulikuwa tunahitaji, ni heri yule mtu ambao anakutoa kwa shida na kukuweka mahali. Mimi naenda kuimba mama.
Mbali na maafisa hao wa afya ya nyanjani, wanawake wa muungano wa Songa Mbele kutoka eneo bunge la Funyula wamesherekea mradi wa kununua hema mpya chini ya ufadhili wa afisi ya Ngafu Busia kwa kile wamekitaja kama hatua ambayo itarahisisha shughuli zao za huduma ya upishi.
Mara nyingi tunatumia miti, wakati mwingine tunatumia nyumba ya mtu, na saa ingine tunaweza kuwa na matanga, unakuta kwamba tunaenda kwa high tent. So tukaonelea kwamba ni vizuri tunapokuwa na tenti yetu, ile pesa ambayo tungekuwa tunatoa tu kwa ajili ya kwenda ku high tent mahali itakuwa inatusaidia kwa sababu tuko na tenti yetu wenyewe.
Na asichoke, asichoke nasi kila mara tunapomtamani tumpate, nasi pia akitutamani tuko tayari kufanya pamoja naye.
Malengo kuu ya mama ni kuhakikisha kwamba wale watu ambao wamekuja kwa vyama, especially wamama, especially business people kama nyinyi hapa kwa beach, atawasupport na atasimama na nyinyi.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, kutoka eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia. Shukran sana mwanahabari wetu Robert Malala. Tukiachana na